Yes, hapa nimekutana na Baba Levo. Mambo asemaje kaka?
Bwana, mimi niko poa sana, tuko vizuri sana, Mungu ni mwema, tunasema inshallah.
Uko fresh? Aisee, kuna issue moja tunataka kufahamu kutoka kwako. Kuna ngumi moja imepiganwa siku hizi ya Coy pamoja na mkali wao. Labda wewe ulihisi vipi au ulikuwa na tathmini gani kuhusiana na ile ngumi?
Ah, sie sio ngumu, ile ni utoto. Wale walikuwa wanafanya utoto, tuache utoto, tuendelee na mambo mengine.
Walikuwa wanafanya utoto?
Kwa hiyo sioni kama kulikuwa na ngumi zozote pale, ule ulikuwa ni utoto.
Labda kwa upande wako inapotokea labda mtu kweli kaingilia familia yako kama alivyoingia Coy, wewe kwa upande wako unaweza kaamua na wewe kufanya ngumi au unaweza kaweje labda kwa upande wako?
Kuingilia familia yangu kivipi?
Mfano labda kwa sababu ile imetokea kwa sababu ya mwanamke labda ndio amesababisha wakapigana ngumi kama ile pale.
Ah, ndio kama nakwambia ni utoto. Huo ni utoto, sioni kama kulikuwa na jambo lolote la msingi pale. Wale walichokuwa nakifanya ni utoto, hamna ngumi pale. Mara sio ampige teke mwenzake nini, utoto. Tuongee mambo mengine, tuachane na huo utoto wa Coy Mzungu na mkali wenu.
Ase kuna vijana wengi sasa hivi wanatamani sana kuingia katika kazi ya uchawa nini, kwa sababu wameona labda kuna matokeo mazuri au kuna faida ambayo inatokea katika uchawa. Labda kwa upande wako unaweza kuwapa labda wito gani kuhusiana na hao vijana ambao wanatamani kuingia katika uchawa? Kweli kuna hela au kuna mpunga kweli?
Ukitaka kuingia kwenye uchawa ingia, lakini ujue hela za kuzalilika. Ukubali kwamba utapata fedha za kuzalilika. Uzalilikaji ni mkubwa, utakutana na mambo mengi, watu watakudharau, watu hawatakupa respect ambao ulikuwa unastahili. Na hii shughuli ya uchawa usitegemee kama ni mambo ya kukurupuka tu, lazima na huyo mtu mwenyewe unayemwongelea uwe awe anaweza kukupa backup pale ambapo unanasa. That is.
Labda inapotokea kunakuwa kuna matusi nini, labda inakuwa mwanaume huyu mwanaume yukoje, labda mpaka awe chawa mtu mwingine inakuwaje, vitu kama hivyo. Wewe kwa upande wako una feel vipi labda inapotokea
Mimi napata hela nyingi, kwa hiyo mimi I don't care. Mimi sisikilizi mtu, nasikiliza hela zangu nazoingiza, sisikilizi mtu mwingine yoyote, ni fedha tu nazozipata. Yes, so that is.
the way kwamba mpaka labda uamue kabisa kudumbukia katika uchawa, ilikuwa ni kwa sababu maisha labda ilitokea kuwa magumu au ilikuwaje mpaka ukaingia katika uchawa?
Kila kazi ina chanzo chake. Unaweza ukawa ni maisha magumu, mengine ukaona kuna hela nyepesi, so unaweza ukawa unafanya kazi nyingine, lakini ukaona huku kuna hela nyepesi, ukaifuata hiyo hela. So lazima maisha magumu. All in all, I'm good. Nimefurahi tumekutana. It's very nice. Endelea kupambana mdogo wangu.